Mimi hakuna urafiki yetu tuko nayo na anko.
Unafanya nini?
Ni vile nilimsaidia kuosha nguo akaniambia hapana, hizo nguo toa kwa kiti, maybe mgeni anaweza kuja, uniwekee kwa bag.
Ukipata nyumba ina mwanamke unafanya nini?
Anti ni kama nichukulie kama mtoto wako. Mimi hizo nguo nimeweka kwa bag kama mtoto wako. Si eti nimeweka nguo kwa bag kama huyu ni bwana, anko ni bwanangu.
Niambie, 2 weeks nimekuwa mteja.
Na hustle naamka na nyeshewa na kutumia pesa, kumbe kuna mwanaume mwingine. Esther, what are you doing?
Huyo ndiye baba watoto wangu.
Na mbona hujaniambia? Kama ni maisha nishughulike na yangu nitafute bibi mwingine.
Si umeambiwa na ule mtu wako mtamu? Si amekwambia?
Then mbona kutoka kitambo hujaniambia mimi?
Nacheza kadi zangu vizuri. Sichezi kadi kama wewe. Na bwana wako lazima atajua. Sasa wewe ngoja na wewe ukuje upatane sasa na bwana yake. Sasa the real father mwenye tunajua.
Anko unamtumia pesa unajienjoy na huyo mwanaume wa Kisumu, anakula vizuri vizuri na wewe ukinyeshewa huku. Na unadanganya anko watoto ni wake. Si uende uchukue watoto akae na huyo mwanaume.
Watoto ni wangu. Watoto ni wangu.
Nishasema.
Anasema eti watoto ni wake.
Nishasema si wake. Endelea kuchimbia.
Alafu mbona unasema oh, tuma school fees ya watoto, watoto ni wako?
Iko hivyo.
Why do you lie? Kama it's like you take an advantage. We motorbike riders, we never went to class and then hivyo ndio unatuchezea. Eh?
Wewe ndio ukasema.
Hello, hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, nimeamua nitafutie wiki. Wiki amekaa kwa hapa hivi, sijui kama alikuwa job ama ulikuwa wapi bro. Kwa aje lakini?
Yes, niko poa.
Uko poa?
Kwa kazi unajua mimi mtu wa boda lazima ning'ang'ane asubuhi, mvua na unaona vile kuko anga, nitafutie familia ya.
Manze mwanaume unajituma, naona hata umevaa gumboots.
Lazima nijitume. Nairobi ni kujituma.
Lazima ujitume manze. Yeah, so tumekuleta hapa hivi, kuna kitu tunataka tujue ukweli mahali yuko. Sawa?
Sawa, kuna shida. Maybe uniuzie juu nijue umefikia wapi.
Unajua pia mimi sitaki ukae ukijua uko na bibi na kuna mambo yenye yanaendelea yenye wewe hujui, si ndio?
Yeah.
Yeah. So unajua huyu?
Huyu hapana, simjui. Hapana, hata sijai muona.
Hebu mwambie wewe ni nani?
Mimi ni sister ya Esther. Ule mwenye anaitangwa Ann. Sijui kama ushaisikia kidogo kidogo akisema nakwanga na sister anaitwa Ann, mwingine ndo mimi sasa Ann.
Sikianga but sijai kuona, we have sijai meet mahali hivi. Leo ndio nimekuona.
Hata mimi leo ndo nimekuona na mimi ndo Ann. Mimi ndo kitinda mimba wa Esther.
So nasikia huyu anaitwa Joy, si unajua huyu ni Joy. So mama Joy ndiye anakuanga mkubwa, sawa? Alafu anafuatwa na huyu Esther. Alafu Annie ndio mdogo.
Yeah. Mama Joy nasikianga ako Italy. Nasikianga tu. Yeah.
Na wewe umeongea na Mama Joy?
Hapana. Hapana.
Oh, wewe hata hujaongea na yeye?
Hapana, sijaongea na yeye.
Lakini si unajuanga huyu Joy anakaa na Esther huko Kisumu?
Yeah, anakaa na bibi yangu huko Kisumu. Yeah.
Oh. So kuna kitu kingine yenye imetokea yenye tulikuwa tunataka tukuulize kama unajua. Hebu Annie wewe mwenyewe mwambie kenye Joy alikuambia.
Hapa hali ni ngumu. Joy alikuja akanilalamikia. Joy akasema like kwa nyumba anateswa na Esther, sijui kama uko na idea. Akuli chakula venye inafaa mtu akule, shule sawa anaenda, lakini matumizi yake yeye mwenyewe ambebi vizuri kama mtoto wa dada yake, unaona eh? Na dada yake huyo mamake Joy ndiye amekuwa akituma pesa kutoka majuu ili msomeshe mtoto. Sijui kama hiyo nayo unajua ama hujui.
Hiyo sijajua. As in Esther ananiambianga yeye ndiye anamlipianga school fees. Yeah. Kiwa job huko cause wanakaa na yeye na hiyo mambo na mateso sijuangi, as in wanakaanga na yeye huko na mimi niko Nairobi. Yeah, sijuangi.
Wewe unajua nani analipia Joy school fees ni Esther?
Esther ananiambianga yeye ndiye anatupanga do. Hata there's sometimes ananipigia simu ananiambia hakuna pesa vizuri, kama niko nayo natuma zingine zinaenda shule. Yeah.
So hiyo mama mwingine wewe hujui?
Hapana, sijaijua. Ananiambianga yeye ndiye anatumanga pesa kwa shule yake na yenye natumanga. Yeah.
Haya, swali lingine nikuulize, unapeanga Joy pesa?
Mimi? Mimi sijaimpea.
Tulisema anakutumianga pesa.
Yeye ananitumianga pocket money.
Sasa mbona unakataa?
Hapana, kama nimeimtumia maybe once. But si sana. Yeah.
Haya. Huyu ni demu yako, Joy ni demu yako?
Hapana. Hapana, si demu yangu. Hapana. Yeah.
Haya. Sasa Annie alisema anajua bwana Esther mwingine mwenye sio wewe. Sawa?
Eti bwana Esther?
Ngoja kwanza, ni pole pole. Usikimbie hivyo. Sawa? Haya Joy, hebu mwambie wewe peke yako. Julia amua kutoboa siri.
Anko, mimi niliona acha nikwambie ukweli, ujue waje kujisumbua.
Kabla tufikie hapo, wacha nikatizie. Umesema umtumiangi pesa.
Pesa.
Na kama ni kutuma ni once. Na wewe unasema alikuwa anatuma.
Time niko na shida nampigia, namwambia anko niko na shida, ananitumia pesa pocket money.
Endelea. Sitaki hata kusikia venye unasema, endelea.
Haya, hebu tuambie sasa.
Yanko, leo nimeamua kuongea ukweli juu sitaki uteseke huku Nairobi ukiwaste time wetu kuna bibi. Auntie Esther, kuna bwana mwingine huko Kisumu. Na hao watoto sio wako, ni huyo bwana mwingine mwenye ako huko Kisumu.
Unajuaje si wake?
Si wake, si
Ulikuwa nikitengeneza watoto ulikuwa?
Watoto ni wake, si wa bwana mwingine.
Hiyo ni ukweli.
Si umekaa na huyu tangu akue primary nini?
Ni sawa.
Nakuuliza ni ukweli.
Nikitengeneza watoto ulikuwa?
Nakuuliza kwanza ni ukweli kuna bwana?
Nikitengeneza wewe na huyo bwana wako ndio mnajisifu huko Kisumu eti hao watoto ni wangu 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 wangu. Sio wa bwana mwingine.
Okay. Ni sawa. Jibu swali yangu. Ulikuwa nikitengeneza watoto, unamwambia watoto si wake?
Si lazima, lakini wewe unaongeanga aje? Wewe unaongeanga aje huyo bwana wa Kisumu?
But Esther, nakuuliza, wajana na yeye nakuuliza.
Na
Ni ukweli kuna bwana mwingine huko?
Niko na yeye.
Mbona hujaniambia?
Sasa nikwambie nini?
Ama unanipenda juu ya pesa?
Nikwambie nini sasa? Mimi niko na yeye na ni hivyo.
Mbona hujaniambia? Mbona unaniambianga watoto ni wangu?
Niko na yeye.
Wewe unamtumianga pesa?
Namtumianga pesa ya.
Yenye unatengenezanga boda.
Na hustle naamka na nyesheo na kutumia pesa, kumbe kuna mwanaume mwingine. Esther, what are you doing?
Huyo ndiye baba watoto wangu.
Na mbona hujaniambia? Kama ni maisha nishughulike na yangu nitafute bibi mwingine.
Si umeambiwa na ule mtu wako mtamu? Si amekwambia?
Then mbona kutoka kitambo hujaniambia mimi? Unanipigia simu, hello, niko na shida nitumie kitu fulani na kutumianga pesa. Mbona?
Basi niko na yeye jua.
Mbona hujaniambia?
Juu unasema ni wewe amemwambia. Wewe Ann, wewe unajua bwana mgani wa Esther?
Mimi najua bwana mwenye ako Kisumu na watoto wawili. Sasa mimi nimekuja kushangaa kuona kuwa kuna mwanamume mwingine huko Nairobi. Sasa nashangaa ni mambo gani haya Esther? Tena uliacha bwanako mzuri ukamfuata huyu wa boda. Ama ulifuata pesa? Esther. Hata mwanamume mwenyewe hata ajui. Uko sure hujui kama ako na bwana?
Sijui.
Anakutumia?
Maybe Esther unanitumianga?
Esther ni
Nakutumia aje?
Ama unapenda pesa yangu ya boda?
Wewe wakati nilikupata na huyu, wakati nilikupata na huyu, si ulikuwa umekaa ni kama umenyeshewa? Kama
Niulize auntie. Hiyo wakati umesema ulipata na yeye. Hivyo ndio ukaamua kwenda kutafuta huyo mwanaume ama bado ulikuwa na huyo mwanaume huko Kisumu?
Mwanaume mgani?
Huyo wa Kisumu, baba watoto.
Huyo ndiye baba watoto wangu.
Hata mbona unasema hivi?
Ama ni vile tu nakuanga mzuri kwa kitanda na hiyo pesa yangu.
Hapana, hapana, iko hivyo, iko hivyo.
Pesa ni pesa ndiye anapenda.
Na sasa ulikuja kufanya nini Nairobi kama uko na bwana mwingine unamdanganya nini bwana wako?
Shida yako ni nini wewe?
Na mbona unamdanganya?
Wewe ndio unamuonesha mtoto tabia mbaya, ndio maana unaona bwana wako
madharau.
Mtafute wawili.
Hapana, sasa mimi sitaki kufikia hapa. Kufikia hapa naona ni kama tutaendelea na wewe. As in huwezi kuwa na bibi mwingine na bwana mwingine Kisumu, alafu unanidanganya hapa.
Huyo ako Kisumu, huyo ndiye baba watoto wangu.
Na hasa una pesa yangu.
Ungemwambia ukweli.
Kama ni baba watoto wako na umekuja kufanya nini huku Nairobi kumdanganya?
Nyinyi mshasema
ukweli, mbona unamdanganya mtoto wa bwana wenyewe?
Yes, ukweli.
Unakula bwana ya wenyewe pesa tu, pesa tu, pesa tu. Ukimdanganya unampenda na umpendi.
Huyo ndiye baba watoto wangu basi.
But ufanye
Wewe sasa unapenda aje mtu mwenyewe hajai kupeleka hata kwao, hata hujui wazazi wake?
Okay, tu Okay, tumechuana chuana, unajua kuna vile ananiambianga nakwanga busy kwa kazi.
Unasema ni bibi yako.
Na vile na mimi unaona nang'ang'ana huku Nairobi, oh mara huwa ana hii ana hii, lazima ning'ang'ane nimtumie pesa, so hatujaifika mahali tunaambiana tu tuende kwa wazazi. But amekuwa akiniambia as time goes by tutapanga tu tuende. Yeah.
Na wewe kama mwanaume pia nikuulize, utakaje na mtoto wa mtu hiyo miaka yenye mmekaa na yeye, hakuna siku yenye utawahi mwambia hata nipatie hata mamako hata nyumbani niongee na yeye, ama hata sister yako niongee na yeye? Wewe tu ni kukaa tu na msichana wa mtu tu kwa nyumba tu, hata pia na wewe ama ulikuwa umefunikwa na midawa?
Sijuangi hapo, sijuangi hapo. As in,
Midawa gani
Auntie, hapo nayo acha niongee.
Labda ulikuwa umemfunika na midawa.
Natumia, nafikiri ndio natumia.
Ngoja nikwambie imeisha. Imeisha.
Auntie, si kutetea Unaona?
Zenye unatumia. Situmiangi.
Si hivyo, unaona kuna siku ingine amemwambia nataka kuongea na shoshi huko nyumbani.
Unatumia baba wa watu.
Alimwambia eti mamu alikufa yuko.
Eh.
Si ukweli anko alikwambia hivyo? Na angali nani shoshi aku
Alidanganya hivyo. Na unajua shida iko ni ile akikujanga huku Nairobi akai more than one week
Endelea kurarua. Endelea kurarua. Venye unanirarua ndivyo unararua.
Hata alimwambia ana masista.
ameenda.
Eh?
Alimwambia ana masista.
Ushatuua sisi, angalia hii.
Eti hauna masista.
Esther, ushatuua.
Kuliko amwambie ampendi kabisa.
Esther. Yaani unadanganya mwanaume wa mtu, mtu anapigwa na baridi, weather ndio imeharibika hivi.
Anang'ang'ana yeye anakuletea pesa, wewe ni kukula tu.
Ni venye wewe hatukujui. Nyangarika wewe,
Alafu
Yeah?
ni venye hatukujui venye nilikwambia, ni venye
unadanganyana.
Haina hutawahi nijua.
hatukujui.
Nacheza kadi zangu vizuri.
Tutakujua, tutakujua.
Sichezi kadi kama wewe. Na bwana wako lazima atajua.
Aha.
Sasa wewe ngoja na wewe ukuje upatane sasa na bwana yake.
Kadi inacheza.
Sasa the real father mwenye tunajua.
Bwana wa nani? Wa nani?
Bwana yako.
I wish tu tupatane na yeye.
Haizi entertain nonsense.
I wish one day tupatane.
Haizi entertain nonsense.
Tu,
Sasa wewe ulipenda huyu. Ulipenda huyu kama bibi yako, si ndio?
yeah.
Na amjei ishi na yeye huko Nairobi. Ni kama mnakaanga anakaanga Kisumu na amjei kaa na yeye huko Nairobi sana sana, si ndio?
So, huku anakuja anakaa something like one week and then she goes back.
Mbona ujiulizi kwa nini anakujanga hivyo anaenda?
Yeah. Sasa
Kwa nini wewe ujiulizi?
Si anamwambia ako kazi.
anasemanga anakuanga kazi.
Aya, mbona hujamfuata huko kwenye anaendanga
Eh?
Anamwambia ako kazi.
hiyo kazi uone ni kazi gani? Maybe pia huko kuna mwanaume mwingine.
Mimi peke yangu aliniambia niambie anko wa Nairobi akikuuliza mwambie niko kazi.
Eh? Maybe pia huko kuna mwanaume mwingine venye umewekwa huku pia na yeye kuna mwingine mwenye amewekwa pending.
Si hata yeye hakuwa serious. Angekuwa serious angekubali msichana wakae na yeye wiki 2 kwa nyumba.
Alikuwa serious.
Hakuwa serious.
Kwani
Mbona
Kwani hiyo miaka
msichana kukuja
unakaa na mtoto?
yote mmekuwa na yeye mkidanganyana kuwa serious?
si wewe mmekaa na yeye miaka mingi, si na yeye kukuja wiki mbili is not a bad thing.
Kama mbona unakujanga kwake kama kuwa serious?
Si hata ungenipigia uniambie mtoto wako hapa, wewe unakuja lini?
Eh? Si yeye mwenyewe alikupigia, mwenyewe si alikupigia?
Huko unataka kujua, ulikuwa unafurahia ukipapaswa papaswa hapa.
Hapana, mwenyewe alikupigia simu.
Na kama umpapasi wewe ulikuwa unataka papaso na nani?
Ala. Si alipapaswa? Si alifurahia?
Kama wewe kazi yako mpapasi unapapasa pesa, wewe unapapasa pesa, upapasi.
Endelea kulipua. Alipuaje? Endelea kulipua.
Yeah.
Anko unamtumia pesa wanajienjoy na huyo mwanaume wa Kisumu wanakula vizuri vizuri na wewe ukinyeshewa huku.
Shida yako.
Mi naona tu hii haitaendelea, relationship
Shida yako.
Mwache huyu, mwache huyu.
wacha ishe tu.
Muendeleze nyinyi wawili.
Hata job
Wacha ishe,
Mwache.
Nimewaachia nyinyi.
uende uendelee na huyo.
hawaendangi, hata job hawaendangi, wanakaa tu kwa nyumba wakipiga piga simu watumiwe pesa wakikula.
Endelezeni. Na hata unaharibu ndio ukuwe unaenda. Unaharibu ukienda.
So what I could like,
Tutumiwe
Unaona vile amelala
tupatane tu
tukikula, mimi
njaa
na huyo mwanaume
sifanyi kazi.
anajisumbua
nimuone tu hivi.
Kwani
akinitesa tesa huku.
Hivyo tu.
sifanyi kazi? Bwanangu hafanyi kazi?
Ufanyi, afanyi, mnakaa tu kwa nyumba.
Unafanya kazi gani wewe na unatumianga pesa na Mama Joy?
Ona huyu, hata wewe ujielewi.
Si pesa yenye unakula ni pesa ya Mama Joy wewe, ya shule yenye unatumiwa.
Haujielewi. Unasema hatufanyi kazi, maisha yenye tunaishi unafikiri ni nini?
Yeye ndiye ameoa huyo mwanaume kwa nyumba.
Sasa huyu anakuambia kwa kazi.
Anasema ako kazi.
Kazi gani? Na anatumiwa pesa na dada yake Mama Kejoy kama hajai kuambia.
Oh, hiyo ndio pesa unalinganga nayo.
Ndio hiyo sasa.
Hiyo ndio anakuwekea pesa.
Lipua sana.
Eh?
Alafu akienda huko anaenda kwa huyo anamaliza one week.
Na
Uchoki? By the way uchoki? Unatoka one week huku unatoka one uchoki.
Sichoki na nini? Sichoki na nini?
So nini ulipendeanga huyu?
Sichoki na nini?
Hauchoki?
Si niambie, ulipendanga huyu nini?
Hauchoki? Nashangaa ulimpendea nini by the way? Ulimpendea nini huyu kijana wa watu wa motorbike? Ama ulipendea hiyo motorbike?
Anaendelea na kusikia tu, endelea.
Sasa unajua mimi namuuliza hapa kwa nini juu
Ulimpendea nini huyu?
Endelea tu.
akona mwingine wa Kisumu, ule akona watoto na yeye, si ndio? Na nyinyi ndio huyo ndio mnajua huko ushago kwenu, si ndio?
Hata nashangaa by the way, na hata kwanza huyo ndio nini shemeji mwenye tunajua, huyo ndio shemeji. Na tunampenda kwa sababu pia naye ana heshima zake. Sasa mbona unajishusha class pia na wewe? Hata huyo shemeji atashangaa sana by the way. Kuona eti anamwanya eti na mtu wa motorbike. Eish.
Ndio huyo unasema afanyi kazi.
Esther.
Ndio huyo unasema afanyi kazi.
Hamfanyi kazi.
Eh? Hatufanyi kazi aje?
Mamangu anawatumia pesa na anko anawatumia
Si unatumiwa pesa na mamake huyu.
Endelea.
mnakula kwa nyumba, hakuna vile mnaenda kazi.
Najua Ann unafurahia, endelea kufurahia.
Haendangi
Nafurahia nini?
Endelea kuchimba.
kazi anti.
Nafurahia nini?
Chimbia kabisa.
Nafurahia nini?
Huyo bwana wao wa Kisumu anaitwa aje?
Chimbia kabisa.
Nafurahia nini?
Anaitwa aje?
Anaitwa Jackson.
Jackson. Anaitwa Jackson?
Eh.
Oh. So mbona uliamua kumdouble deal na huyu?
Mimi sijamdouble deal.
Hebu tupe reason.
Una mdouble deal. Si uko na mwanaume huku na uko na mwingine huko.
okay, kama udouble deal ni aje uko kwangu na uko na mwanaume.
Na uko huko.
Hata hufai kuwa unaniongelesha hivyo.
How come? How come?
Kwa nini asikuongeleshe?
Hufai kuwa unaniongelesha hivyo.
Juu wewe ndio unamweka.
Si nilipata na mtoto kidogo.
Mbona sikuongeleshe na uko kwake bado na
Kwa nini?
Afadhali hata mimi.
Kwa nini uko kwangu?
ulikuja kwake saa hii?
Mbona
Na
Afadhali hata mimi.
usemi?
ulikuja kwake mbona sikuongeleshe?
Kwa nini na uko kwa mwanaume na hutaki uongeleshwe?
Sema reason.
Anana, hey, mimi hamtaniingililia hivyo. Eh?
Ama juu ya
Na ulikuja kufanya nini?
Hii Nairobi tulikuja kutafuta pesa. Kwa hivyo hamtaniingililia
Oh, kwa hivyo umekuja kuhangaisha
Hivyo ulikuja
hivyo.
watu.
kutafuta pesa Nairobi, uliambiwa
Oh, hivyo unatafutanga pesa kwangu.
Unatafutanga pesa.
ukae tu juu zimeisha ukuje kutafuta zingine Nairobi.
Hata afadhali mimi sasa.
Ndio.
sasa wewe si uko Kisumu tena Nairobi si ulikuja kutembelea huyu?
Wakati utagrow ndio utajua.
Si amekuja kutafuta za anko tena top up, aende nazo aende kujienjoy
Atoke nazo huko aende nazo huko Kisumu.
Nani mjanja kama mimi?
nayo. Juu huko zimeisha.
Nani kama mimi?
Sasa hiyo ni ujanja ama hiyo ni kujiaibisha?
Nini ulikuwa unajua?
Esther, hiyo ni kujiaibisha ama hiyo ni ujanja?
Kujiaibisha ni nini ulikuwa unajua?
Esther, hiyo ni kujiaibisha ama ni ujanja?
Isipokuwa hapa kuambiwa ni nini ulikuwa unajua? Hey!
Okay, mi mtoto ameniambia kwa sababu ameona kitu yenye unafanya si vizuri, ni aibu.
Wewe kwanza nilikwambia uzae ndio
Ni aibu.
Sasa hivyo
ukuwe na sei mbele yangu.
Changa. Si wewe unaekanga watu mimba, si
Zaa.
ukisema hivyo saa hii,
ukuje uniweke mimba.
Chukua huyo mmoja ukae na yeye ukuwe na mtoto.
Wewe unawekanga watu
ukifika na
Hauna hata.
mimba.
hapo Kisumu na huyu mwanaume akukataa utafanya?
Anikatae nini? Hawezi.
Akijua hiyo story yote.
Unakataliwa Esther. Esther nakwambia unakataliwa.
Hawezi. Hawezi.
Utakataliwa raundi hii.
Hawezi. Chenye mnaniombea hamtakipata.
Kitakuwa.
Hautanipata.
Tutajua tu.
Siwezi kaa single kama wewe.
Sasa
Nani? Nani alikwambia mimi niko single?
Anko si
Siwezi.
Lazima ujue mambo yangu.
anakuambia watoto ni wako.
Mimi siko single, siko single.
Huwezi. Huwezi.
Na unadanganya anko watoto ni wake.
Utajua siko single.
Si uende uchukue watoto akae na huyo mwanaume.
Eh, amekuwa akisema watoto ni wangu.
Bwana wewe mbona nikuulize?
Watoto ni wangu.
Na anko
Nishasema.
Eh?
anasema eti watoto ni wake.
Nishasema si wake. Endelea kuchimbia.
Watoto ni wako wewe na ulimpeleka leba.
Alafu mbona unasema oh, tuma school fees ya watoto, watoto ni wako?
Iko hivyo.
Why do you lie?
Wewe unadanganywa kwa nini ukiona?
Na huyo mwanaume endi kazi kabisa.
Baba watoto wako Kisumu.
Anko anasunguka hapa huku nakula na kutumia pesa watoto wanaenda shule. Wanakula.
Shindwe.
Hii mnakaa tu kwa nyumba.
Baba watoto wako Kisumu.
Relax tu na kukula.
Nimeona wanawake wanafanya mambo lakini yako imekuwa mingi. Yaani uko na umeolewa na wanaume wawili.
Ama it's like you take an advantage We motorbike riders, we never went to class and then hivyo ndio unatuchezea. Eh?
Wewe ndio kasema.
Na mlipatana na huyu wapi bana?
Tulipatana naye online. Nikamkatia huko.
Dating za online.
Eh? Akasema oh,
Mlipatana naye online.
Yeah, akaniambia she's working somewhere Kisumu.
Uko Facebook?
Hana bwana, she's single. Na mimi nikamwambia nataka mtu, nimekupenda hivyo tu, tukakuja tuka meet somewhere then hivyo tu.
Ukaona ni mrembo.
Yeah.
Ukaweka mistari akaingia box.
Yeah.
Akaanza kukutembelea huko.
Yeah, sijaijua kama oh ako na bwana, sijaijua. Yeah.
Ukaanza kutuma rent Kisumu.
Ananiambia oh, leo sina hii, kama uko na kitu nirushie, narusha. Yeah.
Akapata mimba akakwambia mimba ni yako.
Akasema oh, anaenda kuchukua first born. Unajua hata nilishindwa mbona hataki nione hata huyo first born. Ananiambia ambia tu oh, mtoto wacha ako sawa, mara nimempeleka mahali fulani ako sawa.
Mbona wako sawa?
Kama saa hii ni holiday, mbona hukuja hata na mtoto mmoja?
Mbona hata wewe usijiulize? Ala.
So ulikuwa unapenda huyu juu pesa.
Mbona hata wewe usijiulize? Mbona wewe unakaa hivyo?
So ulikuwa unapenda pesa yangu?
Mbona uniambie watoto walete waone? Wewe unakaa tu. Ukikaa ukipangwa unapangika.
Mara ngapi nimekwambia? Mara ngapi nimekwambia?
Ala.
Nasema oh, wacha ikuwe next holiday, wacha ikuwe next holiday.
Mpango unapangika. Mbaya mbaya.
Anko, na uko na shida. Uko na shida anko, acha nikwambie ukweli.
Akakudictate watu hapa.
Ama ukisema huyu ni bibi yako na unampenda, na mbona hujaienda kuona watoto wako? Na unasema watoto ni wako, mbona hujaienda kuona watoto but unawatumia school fees na pesa?
Okay, unaona?
Amefunikwa na midawa.
Huyu anakujanga hapa, anakujanga huku kwangu.
Hii ni midawa. Esther ameanza kutumia midawa.
Time holiday inaenda kuisha. Sasa kama amekuja jana, unaona Monday ni shule.
Midawa imeisha. Imeisha.
Sasa nitaenda aje huko ama nitaenda kuchukua watoto aje? Na utasikia Monday watoto wameenda shule.
Ni midawa yenye unakwanga umefunikwa nayo Esther.
Imefika
Imefika kikomo Esther, imefika kikomo.
Nikitumia midawa.
Eh, ndio hiyo, ndio imefika mwisho.
Zenye unatumianga mimi situmiangi.
Ndio yangu bado iko,
Situmiangi.
Haya.
yako imeisha.
Sasa wewe si ulikuwa una date huyu? Si ndio?
Yeah.
Huyu alisema alipata namba yako akaanza kukupigia sijui juu unamsaidianga ku hiyo pesa ya pocket money shule.
Ndio.
So ndio maana ukachukua pia advantage ukalala na yeye.
Sikuchukua advantage, advantage iliingiliana mahali alikujanga na bibi yangu wakuwa. Najua mwanaume mkikaa na mwanamke kwa nyumba moja, if you know you know. Huwezi kaa unaona amekaa huko for 2 weeks.
So alikuja kutembelea na wewe ukaona ah, mambo hii.
Wewe pia na wewe ulitembea na mtoto.
Alisema alikuja kuona auntie yake, eh.
Ulitembea na mtoto.
So anasema
Ulitembea na mtoto. Ulifanya naye mapenzi?
Jibu swali.
Sasa kama bibi yakuwa
Sasa kama nini ulitembea na wewe si tulikuuliza kama ulifanya ukakataa.
Anko, mimi nimewahi lala na wewe, mbona unadanganya?
Kierere kinyagarika ndio hicho.
Na ukibeba
Niliwaambia.
So ulifanya?
Niliwaambia ndio hiyo.
Si useme tu kweli.
Na mnaamini Hey!
Mara moja tu. Mara moja.
Nimewahi lala na wewe.
Unajua si mtoto pia. Si huyu ako chini ako na ID.
Na mnaamini chenye anawaambia yongu yote ndio hiyo.
Eti mara moja.
Ndio hiyo.
Na ukibeba mimba?
Labda ako nayo. Who knows?
Ukibeba mimba by the way.
Already amenipea.
Tutajua aje? Hiyo ni kuongea tu. Tutajua aje? So sasa unaweza kubali huyu akuchukue juu huyu si nini ya huyu.
Poteleeni mbali.
Hapana, si unaona auntie amesema watoto si wake.
Lakini hii yote imekosiwa na Esther.
So kama
I don't care. Ni hivyo sasa imesha happen. Kila mtu ajipe shughuli.
Lazima
Kwa hivyo unasikia vizuri sasa?
Kila mtu ajipe shughuli. Ulikuwa unadanganya. Sasa ndio hiyo imekuangukia.
Na wewe unadanganya.
Eh? Unasikia?
Sasa unataka kucheza mchezo ya tit for tat.
Hii ni mchezo gani sasa hii? Hii ni mchezo gani?
Si tit for tat. Ushapatikana.
Wewe kuna vitu zako ziko huko Kisumu.
Eh.
Kwa nyumba ya Esther.
Manguo zake ziko huko.
Hazitoki hapo hizo nguo. Hizo nguo hazitatoka hapo mpaka suluhisho tupate. Kama alishalala na mtoto, tutajuaje mtoto kama hana mimba?
So lazima hiyo pia ikuwe confirmed.
Eh, lazima ikuwe confirmed ndio hizo vitu vitoke hapo. Eh, na lazima sasa tuanze kufanya hey jamani, mama Esther, mama Joy akijua hizi maneno kutaenda aje? Yaani wewe ulikuwa unamtumisha mtoto, unamfunza hata mtoto wake tabia mbaya.
Tabia mbaya nini?
Hata afadhali sasa mimi mara mia.
Tabia mbaya
Manake mtoto amepata mimba akiwa kwako.
Anakuja kwangu
Utamwambia nini mama Joy?
Ulikuwa unakaa kwangu kufanya nini kama siku?
Si alikudhabiki mtoto wake vizuri.
Sasa Ameniacha vizuri Kisumu, naenda kwa mabeshte. Na akifika hata aniambii. Naenda kwa mabeshte na aniambii.
Eh? Ulikuwa unaenda kwangu kufanya nini?
Nairobi Mwanako mwenyewe anasema ukikuta unaenda.
Mimi naona nyinyi wote mnatumia huyu msichana vibaya juu mama yake hayuko huko. Wewe unamtumia vibaya juu mama yake anatuma pesa unakula. Na wewe unaona juu hana kakitu na unamtumia vibaya. Hiyo sasa sio vizuri.
Sijamtumia vibaya.
Si ungechagua kama ni huyu unakaa na yeye ama huyu. Juu sasa ni kama ni kama hata
Sasa ungetafuta working class ama mtu mwenye
Mtoto wa shule kwanza. Kwanza ni mtoto wa shule, eh?
But shule hayuko secondary school, ako college.
Hayuko secondary, ako college.
Hata kama
College ni mtu amekuwa wa kusimamia.
Hata kama. Mlitumia protection.
Yeah.
Hapana.
Hey.
Omba tu Mungu asipatikane na hiyo mimba. Omba tu Mungu zako. Miungu yako yote uniombe.
Wewe pia naweza ungetumia hata protection.
But na wewe?
Na mimi nini usiniambie?
Juu yako.
Ah, ah, usiniambie.
Nataka tu nijue huyo bwana yako.
Sio bibi yako juu sasa hata amjaikaa na yeye one man.
Mimi usiniambie. Mimi usiniambie.
Huyu sasa ni kama demu yako. Si umesema mlimiti online.
Yeah.
Akakwambia anakaa Kisumu. So bado So bado alikuwa ulikuwa unakaa Kisumu ukipatana na huyu online.
Ajaienda kwetu. Yeah.
Si ndio?
Yeah. Mimi niko na kwangu.
So huyu ni kama ni demu tu ulipata.
Sawa, hivyo hivyo nikitaka kukatisha relationship naweza katisha hata saa hii. Hivyo tu.
Na lazima sasa tujue huyu ako aje.
Yeah.
Sawa? Eh.
Mimi yangu ishaisha. Sasa tuko kwa huyu.
Sina shida hapo.
Yeah.
Yako bado haijaisha. Juu ule ule bwana yako.
Mimi niko na kwangu.
Na wewe uko ready uache huyu umchukue huyu umtunze kama bibi yako in case of uko ready?
Jackson.
Are you ready?
No.
Why?
So
Why? We uko ready kumchukua huyu umtunze kama bibi yako? Uko ready?
No.
Why?
Si
Haya, so sisi tutaconfirm kwanza kama udemu wako sawa kila kitu.
Yes.
Sawa?
Hapo ndo utajua sasa.
Hapo sasa ndio utajua what next.
Au utamchukua ama utamchukua.
Si ndio?
Yeah.
Sawa.
I have no problem.
That's a deal.
Yeah, that's a deal.
Eh. Eh, alafu pia wewe tutatafuta Jackson.
Sema deal na ikuangukie.
Tutatafuta Jackson. Sawa.
Huyu ni mume wangu.
Ah, kuna shida.
Na hawezi niacha.
Eh, tunamtafuta pia tumuulize mbona mnafanyia huyu hivyo. Juu hiyo pesa mnakulanga na huyu Jackson wako mwenye mnakaa naye huko Kisumu.
Ama umeingia Illuminati wewe unatumia mtoto.
Eh.
Ama umeingia Illuminati?
Illuminati.
Lazima tunamtafuta.
Umeshakuwa pepo.
Mimi sitaki kukurukia hapo.
Sawa. So guys, tutaconfirm kila kitu alafu tutawaambia itakuwaje manzi. Yeah, so stay tuned.